Bishop Tutu amekuwa ni msemaji mkubwa katika bara la Afrika kuhusiana na hili tatizo la tezi dume, kwani inasemekana yeye mwenyewe pia ameathirika na tatizo hili. Na mara nyingi amekuwa akipendekeza kwa watu wenye umri wa miaka 45 kwenda kupima kama wanayo hili tatizo la tezi dume au kwa jina lingine ni prostate gland nasikia. Mpaka hivi sasa inasemekana kwamba watu wengi hawapendi kwenda kupima au kujichunguza kama wanayo hii tezi dume, kufuatana na mtindo wa kuwapima watu wenyewe. Kuna njia ngapi za kuweza kuangalia kama mtu anayo tezi dume? Dr. Manase hapo.
Asante kwa mtazamo. Ni kweli kuna ugumu au kuna hali fulani ya watu kuwa wazito kwenda kufanya uchunguzi, lakini kwa sisi ambao tunaona wagonjwa mara kwa mara na kujaribu kusisitizia, tumejifunza mambo mengi ambayo yanasababisha watu wasipende kwenda kujichunguza afya, na si tu kwenye saratani ya tezi dume, lakini pia kuna tabia au kasumba ya watu wengi katika bara la Afrika na nchi yetu hawana tabia ya kwenda kucheki afya mpaka mtu anaposikia au anapoona dalili. Sasa tofauti,
Lakini hapo pia tukumbuke pia na situation zetu, hali zetu wenyewe pia inakuwa pia sio rafiki sana kwa mtu kwenda kupima afya. Kwa mfano unakwenda katika zahanati au katika hospitali, unakuta kuna karibu watu 200 wanasubiri kumwona daktari. Haingii akilini kwamba utaweza kuingia tu kwamba nimekuja kupima afya.
ni kweli jambo hilo linaweza likatokea, na ndio maana unaona tunakuwa na matukio maalum kama haya ambayo tunayaongelea sasa hivi, na kwa mfano tuko hapa kwa ajili ya kutoa utangulizi kuhusiana na tukio maalum kwa ajili ya kuwa na kampeni ya kitaifa kwa ajili ya kuongeza ufahamu kuhusiana na saratani ya tezi dume. Huu ufahamu sio kumlenga tu mwananchi au kumlenga tu yule mlengwa anayekuja hospitalini, lakini pia tunamlenga mhudumu wa afya aweze kufahamu kwamba sasa hivi kuna watu watakuja kwa ajili tu ya kufanya uchunguzi, watakuja tu kwa ajili ya kupima. Kwa hiyo pia kuwepo kwa tukio kama hili linasaidia pia kuboresha ule mfumo wa hospitalini, ili basi mtu atakapofika aweze kukuta kwamba kuna mfumo ambao ni rafiki utampokea. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba mfumo uliopo ni kweli unasababisha ugumu kwa watu kwenda hospitalini kufanya uchunguzi, lakini tukubaliane kwamba ufahamu wa wananchi kuhusiana na umuhimu wa kwenda kufanya uchunguzi uko chini sana, na ndiyo maana tunakuwa na matukio maalum kama haya kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi. Na kuna faida nyingi za kuchunguza. Sio tu kwamba utapata faida ya kuujua ule ugonjwa mapema, lakini pia tiba huwa inakuwa ni ya muda mfupi na yenye mafanikio mazuri zaidi, kwamba unaweza ukasema ugonjwa umeondoka, umepona kwa 100% pale unapokuwa umeugundua mapema. Lakini pia hata muda unaotumia kwenda hospitalini unapungua, kwa sababu utakuwa una shida ya utakuwa huendi mara kwa mara kwa sababu unakuwa umeugundua ugonjwa mapema. Ila kwa upande wa hospitalini kuna faida pia kwamba haupati wagonjwa ambao wanaumwa sana, wanakuwa ni wagonjwa wenye dalili ambazo sio za juu. Kwa hiyo ina maana ule muda ambao ungetegemea kumlaza mgonjwa hospitalini unakuwa na wenyewe ni mfupi, na unatumia muda kumhudumia mgonjwa mwingine. Sasa hii elimu tukipeleka na kuwaelimisha wenye mahospitali, madaktari, wataona pia kuna faida, na tukubaliane kwamba hiki kitu hakiko wazi sana kwa upande wa madaktari. Watu wanaomiliki hospitali wanafikiri kwamba mgonjwa akija anaumwa sana basi ndio kitu hicho hicho tu anaweza akasaidiwa, lakini kumbe yule ambaye haumwi ukimtibu mapema na kugundua ule ugonjwa, basi unazuia uwezekano wa yule mgonjwa kuja akiwa amezidiwa, na unapata nafasi ya kuhudumia watu wengi zaidi. Sasa ndiyo maana ya kuwa na matukio ya kijamii kama haya kwa lengo la kuelimisha jamii, kuelimisha hospitali.
Kwa hiyo tukirudi kwenye swali lako la kwamba kwa nini jamii inakuwa ina hofu na ni vitu gani unaweza ukavifanya ili kufahamu. Kimsingi kuna vipimo vitatu ambavyo vinaweza vikapatikana katika maeneo tofauti tofauti na hospitali nyingi. Kipimo cha kwanza ni naweza nikasema ni mtu mwenyewe kuzifahamu zile dalili za saratani ya tezi dume. Na hizi dalili ni rahisi tu. Utaona mabadiliko katika mfumo wa haja ndogo, kwamba mkojo utaona kwamba badala ya mkojo kutoka kwa nguvu, basi ule mkojo utaanza kutoka kwa shida. Unaweza ukakwama kutoka au ukapoteza ile nguvu ya kwenda mbali. Lakini pia wakati mwingine mtu anaweza akashindwa kabisa kuzuia mkojo, kwamba amesikia haja ndogo akashindwa kuzuia ile haja ndogo na mkojo ukatoka wenyewe. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba mtu anakuwa na ile tabia ya kwenda mara kwa mara kukojoa. Anakuwa na haja ndogo, na ile inasababishwa na kibofu cha mkojo kuwa kinashindwa kutunza mkojo kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtu anakuwa analazimika kwenda haja ndogo mara kwa mara. Sasa hizi ni dalili za msingi ambazo naweza nikasema ni kipimo cha kuwepo kwa hili tatizo. Na anapo sasa mtu chukua hatua ya kwenda hospitalini, ukifika hospitalini vipimo sasa vinavyofuatia kimsingi ni vipimo vitatu. Kipimo cha kwanza ni kipimo ambacho kitatufahamisha kwamba hili tezi dume limeanza kukua. Na kwa kawaida tezi dume linapokuwa lina tabia ya kutoa majimaji fulani ambayo ni vichocheo. Katika hali ya kawaida tunafahamu viko katika kiwango fulani mwilini. Kwa hiyo sasa kile kiwango kinapokuwa juu ya kiwango cha kawaida,
Haya majimaji yanatoka katika njia ya mkojo au yanatoka vipi?
haya majimaji naweza nikasema kwa lugha ya kigeni tunaita hormone au tunaita vichocheo.
Hormone, vichocheo.
Hivi vichocheo kazi yake kimsingi ndiyo kumtofautisha mwanaume na jinsia yake, kwamba kuna vitu ambavyo vile vichocheo vinafanya kumfanya huyu aonekane ni mwanaume. Hivi vichocheo huwa mwilini vinakuwa katika kiwango fulani ambacho kinakubalika. Kwa hiyo kile kiwango kinapokuwa juu ya kiwango cha kawaida ni ishara mojawapo ya kufahamu kwamba kuna mabadiliko yameanza kutokea kwenye hili tezi dume. Kwa hiyo kipimo hichi kinafanyika kwa njia ya damu. Kwa hiyo damu inatolewa, inapelekwa maabara, ikipimwa mtu anaweza akafahamu sasa ameingia kwenye uwezekano mkubwa wa kupata saratani. Na jambo la pili ambalo tunatumia kupima, tunapima kwa kutumia kipimo cha picha. Yaani unapiga picha ya tumbo kuangalia ukubwa wa lile tezi dume. Na kipimo hichi ni kirahisi tu, tunatumia teknolojia au tunatumia teknolojia inayoitwa ultrasound. Yaani ni picha inapigwa tumboni. Kwa kawaida tezi dume lina wastani wa ujazo unaweza ukaanzia kuanzia gramu 10 mpaka gramu 20. Kwa hiyo utakapoona iko zaidi ya pale, basi unaanza kuhisi kwamba kuna uwezekano mkubwa wa mabadiliko ambayo tunayasemea kuelekea kwenye saratani yametokea. Basi baada ya kufanya kile kipimo, ukiona sasa kwa macho kwamba hichi kipimo kimekuwa kikubwa au kimeonyesha kwamba tezi limekuwa kubwa, basi kuna kipimo cha mwisho ambacho chenyewe kinaenda kuhakiki sasa kwamba saratani ni kweli inatokea au mabadiliko ni kweli yametokea. Hichi ni kipimo tena tunatumia damu kwa kuangalia kiwango halisi cha zile chembechembe au homoni ambazo zinatolewa ili kuhakikisha kwamba hiki tunachokisema ni sahihi. Baada ya pale basi ni taratibu zingine zinaendelea za kufanya tiba sasa, kwa sababu unakuwa tayari umeshafahamu, na pia ni taratibu zingine za kuangalia, je, kama kuna mabadiliko, haya mabadiliko yamekwenda kwa kiwango gani? Ndio vinakuja vipimo vingine vya baadaye ambavyo ni pamoja na x-ray na vipimo vingine kwa ajili ya kumwandaa mgonjwa kwa ajili ya tiba.